Kwa maana ya mchezo kumalizika, yes, na mimi nakubali kabisa mchezo wa Young Africans dhidi ya Wiliete ulimalizikia kule jijini Luanda nchini Angola, ambako huko ndiko ambako matokeo yalifanya mchezo wa Young Africans dhidi ya Wiliete Benguela kuwa mwepesi kwa Young Africans. Kitendo cha kushinda goli 3 away ambacho kinawafanya Benguela au Wiliete waje kushinda goli 3 plus goli 4 waweze kuadvance kuingia kwenye hatua ya inayofuata ni kitu kigumu sana kuona kinatokea. Young Africans walizichanga karata zao vizuri na leo wanaingia uwanjani wakiwa na confidence ya kuadvance kuingia kwenye hatua nyingine inayofuata. So kwangu mimi huu mchezo umeshamalizika. Binafsi naamini muda wa Romain Folz kuthibitisha kwamba yeye ana ubora kiwango gani bado, yani ni ile pressure tu wa Tanzania wameamua kuinject maybe kwenye akili ya Romain Folz, maybe kwenye uongozi wa Young Africans, lakini the time kwa Romain Folz kuprove kwamba yeye ni bora kiasi gani bado tunahitaji kuendelea kumpa muda. Wakati tunachagua kushabikia mpira wa miguu ni tunapaswa pia kufahamu kwamba ni mchezo ambao unahitaji mchakato, so lazima kuwe kuna process ambazo zitakuwa zinapitiwa kufikia hatua ya kupata kilicho bora kutoka kwa mwalimu na wachezaji. Kuna wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Young Africans, kuna benchi la ufundi jipya ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ni lazima tupeane muda, yani mashabiki wa Young Africans wanapaswa kutoa muda kwenye benchi la ufundi, wanapaswa kutoa muda kwa wachezaji wa Young Africans ili waweze kukamata kile ambacho Romain Folz anafundisha, kisha waanze kukitranslate kuanzia kwenye miili yao, ubongo wao na matendo yao uwanjani. So kwangu mimi nadhani huu mchezo wa leo hauwezi kutumika kama proving point kwa Romain Folz athibitishe kwamba yeye ni kocha bora kwa kiwango gani, kwamba Yanga wanaweza kacheza soka safi, is possible, au wanaweza kacheza vizuri, lakini haitakuwa imethibitisha kwamba Romain Folz ni bora kwa kiwango hicho, kwa sababu moja, wanaweza kacheza vizuri kwa sababu wamerelax, wanaweza kacheza vizuri kwa sababu wanaona kabisa kupoteza huu mchezo ni ngumu. Kwa hiyo wanaweza wasiwe under pressure na wakacheza kwa kurelax, hata kwa kucheza individually, kwamba mmoja akacheza kwa uwezo wake binafsi. We all know kwamba kuna kupasiana ni natural game kwenye mpira wa miguu. So kupasiana haiwezi kudetermine ubora wa mwalimu, lakini the way ambavyo wanavyotengeneza mashambulizi, wanavyozuia kwa pamoja, ndicho kitu ambacho kinaweza kikadetermine ni namna gani mwalimu yuko bora kwenye mbinu zake. So kwangu mimi huu mchezo wa leo wa Wiliete dhidi ya Young Africans haiwezi kuwa sababu ya Romain Folz kuthibitisha kwamba ni kocha bora. Mimi bado naamini anapaswa kupewa muda. Muda ndio kitu peke yake ambacho baadaye kitakuja kututhibitishia kwamba Romain Folz ni kocha mzuri au la. Kusema anacheza pira hili sijui pira lile, kwangu mimi bado naamini anapaswa kupewa muda ili aendelee kutengeneza timu kwa namna ambavyo anafikiri ni sawasawa kwa yeye timu yake kucheza. Inaweza ikawa surprising kwa sababu a lot of people wanadhani kutakuwa na magoli mengi sana, ndivyo watu wengi wanafikiri hivyo, lakini mpira wa miguu hauwezi kuguarantee kile ambacho nakifikiria na kikaenda kuwa. I expect utakuwa mchezo mgumu kwa maana ya matokeo, kwa maana ya kwamba utakuwa ni compact game ambayo Wiliete watatamani kupunguza idadi ya mabao. Sifikiri kwamba yanaweza akafika 4 5 the way ambavyo watu wanafikiria eti baada ya Young Africans kupata ushindi wa goli 3 away, sasa hapa anaweza kashinda hata goli 4 5 6 7. Binafsi sioni zikifika goli 5 4, sioni. Inaweza ikatokea Young Africans wakashinda na baadaye watu wakabaki wanasema Yanga walikuwa na uwezo wa kushinda goli kadhaa, lakini kwangu mimi naona kabisa Wiliete watakuja kupunguza idadi ya mabao ya kufungwa.